Nilishasema tangu asubuhi mechi itakuwa tafu, mechi nzito, target ni alama tatu. Mwenyezi Mungu ametujalia, nimefarijika, tumepata alama tatu. Nawashukuru sana wana Simba wote kwa support yao, na hata tuliotoka Dar es Salaam, rafiki zangu wa Pila Pesa pamoja na kakangu Juma Mwagamaji pamoja na Mudi Choropweke. Tumeona company ya wana Singida kama kawaida. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana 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 kwa hichi tulichokipata. Pasi zilikuwa nyingi sana, pasi zilikuwa milioni 850 na nimefarijika sana. Nashukuru sana technical bench David Fadlu David Gadola Mwembamba kwa pira lililopigwa leo, pira Mwigulu pasi Nchemba. Nimefarijika, nimeenjoy, nimefurahi sana sana lile pira la Mwigulu pasi Nchemba kulipiga hapa pira Mwigulu pasi Nchemba. Nimeenjoy ile kisawasawa. Nimeonyesha kwamba timu yangu kweli inaonyesha ile ubaya ubwela iko kisawasawa. Naona kakaangu Juma Mwagamaji leo sijui atakuwaje.
Leo bwana mimi
Mimi sielewi leo atakuwaje kakaangu Juma Mwagamaji.
na furaha sana kwanza leo.
Una furaha sana leo.
Furaha mno.
Kwa mimi binafsi kesho nikitoka zangu kwenye ibada na mpango wa kurudi Dar es Salaam kwa miguu.
Bana tuongozana.
Mdogo mdogo kwa miguu.
Kutoka kanisani pitie pale.
Na kupitia kwa miguu mdogo mdogo na kakaangu Juma Mwagamaji.
Pitie pale wenzetu. Pitie, pitie, pitie.
Mbona ndogo sana? Kwa furaha unaotupa wana Simba unategemea nini?
Unanua muona karanga.
Wako watu wanatuombea mabaya lakini matokeo yake muana karanga.
Muona karanga tu.
Karanga na asali kutoka hapa hapa Singida tunalamba mpaka tunafika Dar es Salaam.
Yamisha hiyo.
Sasa
Yamisha hiyo. Yamisha hiyo.
Sawa bana, tuzungumzie kiwango cha Fabrice Luamba Ngoma kama man of the match leo, lakini pia akafunga goli la ushindi. Sio mara ya kwanza Ngoma kuwa man of the match, tumeshuhudia pia katika mechi nyingi, lakini man of the match tuzo zimekuwa zikienda sana kwa upande wa Simba Sports. Zungumza na wana Simba kipindi hichi ambacho mnasema bado Simba mnajenga timu.
kwanza nachoomba wana Simba wenzangu, mimi mzee wa mipasi milioni, nachoambia wana Simba wenzangu, tusiingie ovyo ovyo tu kwenye mfumo wa kutaka kuanza kuwakabili wachezaji wetu wakati unaona kabisa uwezo wao wanao. Tusiingie kwenye mifumo ambayo eleweki eleweki, mtu anakushawishi umuone mchezaji wako akufai wakati uwezo wanao. Ngoma kama Ngoma, unaona uwezo wake. Kwanza technical bench na viongozi kwa ujumla, hasa mwekezaji wetu Mo Tajiri Mo kijana, kitendo cha kuletea Fabrice Luamba Ngoma. Nachotaka niwaambie wana Simba, yule Fabrice Luamba Ngoma aishi Afrika ujue. Yule anaishi Paris Ufaransa. Kama watu wanavyoishi katika miji yao, yule anaishi Paris Ufaransa. Ni mchezaji pekee Afrika Mashariki na Kati na Afrika anayeishi Europe ni Fabrice Luamba Ngoma. Familia yake yenyewe yote iko Europe. Kwa hiyo wakae waelewe uongozi wetu na technical bench. Fabrice Luamba Ngoma jicho walioliona mpaka kumleta Simba Sports na hadi anakuwa captain. Captain anatakiwa lazima uwe vile. Unajituma, unapambana, kila mechi kwako wewe ni finali. Nafikiri Simba sasa hivi unaiona jinsi ilivyo. Tuna style yetu kama mduara ule. Wanatupigia kuomba baraka zao kwetu sisi na sisi tunaomba baraka zao, pila lipigwe, ndio hichi tunachokifanya. Mimi kama mimi Fabrice Luamba Ngoma Terminal 3 nimefurahi sana sana haya yanayofanya kwamba kile kitendo tulivyo mwiba pale uwanja wa ndege Terminal 3 akikwenda kimasiala masiala, ni ubaya ubwela wenyewe ndio ule pale.
Tuliona pia akiwahamasisha wenzake. Kuna muda alipotoka Mohamed Hussein, yeye akavaa kile kitambaa, tuliona anawahamasisha wenzake, anawaambia wapambane, wapambane, maana mechi ilionekana kama kuwa ngumu zaidi dakika za mwisho.
Na ukiangalia kwa mara ya kwanza tumecheza bila fullback tatu asilia. No maana nafikia na tatizo kidogo, Shabalala ndio ile tatizo lile. Umeona? Sasa umeona ni fedha tena, ukishakuwa na fedha Simba lazima uoe. Ndio maana yake. Ukishakuwa na fedha Simba fedha ipo. Kwa hiyo kama mimi ile namba 3 shavu la kushoto kidogo unaona kama lilihang kidogo. Napongeza sana Fadlu David Gadola Mwembamba, akaliona hilo, akaliboresha kikosi kilivyotimia na matokeo yake tumepata alama tatu sahihi. Tumeenjoy wana Simba, tumefurahi sana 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 kwa hichi tulichokipata kakangu.
Sawa, unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba ambao walifurika leo hii katika uwanja wa CCM Liti kuitazama timu yao na kuishangilia?
Umoja wetu na mshikamano wetu nimeridhika nao, nimefarijika sana nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited. Nimeenjoy sana, nimefurahi sana na hata wale ambao hawajakuwepo leo hapa Liti Singida, CCM Liti, ambao walikuwepo nje ya Dar es ya nje hapa Singida, dua zao na sala zao ndio zilitufikisha hapa. Kaka zangu akina Juma Katenga Dodoma, dua zao nimeziona. Hussein Alalei London, Atlanta Georgia, Augusto Kabaraka, Abdi Abdi Jamaa, Atlanta Georgia America, dua zao Wao wako mbali, lakini ile dua yao imetusaidia sisi hapa. Ndio haya ulioyaona ya ubaya ubwela, Said Sefu wa Oman hapo.
Maliza na drill machine, dakika kadhaa alizocheza.
Elie Mpanzu drill mashine tumeiona kadiri siku zinavyokwenda, unaona drill mashine yani unaona timu yetu sisi bana, namshukuru Mungu, sio tena kauka nkuvae yoyote yule akipewa kitambaa Pipin kama Lawaji na Musa tena anadaka mpaka upepo. Ni kipa namba 1 Afrika Mashariki na Kati, COSAFA huku chini South Africa kote kuja juu mpaka hapa katikati hapa. Ni kipa ambaye kwanza mwenye weledi wale ya juu, ni kipa pekee anadaka mpaka kutumia kifua, kutumia kichwa, kutumia miguu, kutumia mipaja, kutumia tumbo. Huyo ndo Musa Papin Kamala Halaji. Ni golikipa pekee ambaye ameenda hija. Kwenda hija si masiala kakaangu. Ndio maana yake. Kwa kweli kama mimi nafarijika, nafurahi sana. Mheshimiwa Ridhiwani ana kauli yake, narudia tena kusema, waziri wa kazi, ajira na ulemavu wa vijana, jambo linalokufurahisha usilitangaze, liwe siri. Lakini mimi kwa hichi anachokifanya Pipin Kamala, ile kitendo chake cha kwenda hija ananifurahisha. Wacha tu nilitangaze. Mimi ukienda hija wewe rafiki yangu bwana, najua una hofu na Mungu, Mungu ndiye ajuaye kesho yetu kaka.
Sawa, performance ya Simba so far, mzunguko wa kwanza umetamatika mkiwa kileleni na alama zenu 40. Simba mnasema kwamba bado mnajenga timu chini ya Fadlu Davids, kikosi kipya, wachezaji, benchi jipya la ufundi, lakini bado mko kileleni. Umeionaje performance ya Simba na matamanio yako ni yapi kuelekea mzunguko wa pili?
Nimelizika nayo kwa kipindi cha miaka mitatu minne, ilikuwa timu yetu ikishapitwa, yani ikishapitwa pointi na watani, ilikuwa ndo bye bye genda tena. Lakini mwaka huu tumelikava, tulipitwa na watani, tukakaa kwenye mstari, tumekwenda kisawasawa, watani wako nyuma wanasoma na plate number ya nyuma, sisi ubaya ubwela uko pale pale, na enjoy na fly.
Mwendo
Kama usafiri sisi ndo tuko na aeroplane,
anga to anga.
wao wako na uso wa kima.
Kesho.
Zile vile vitu vinavyotakikana katika football. Hatuna fujo, tufujo tulizokuwa nazo zile ambazo hata hazikuumizi yani. Tuna maneno ambayo wala hayakuumizi yani. Hatupelekani mahakamani, hatupelekani polisi, wala siku ya pili hatuombi msamaha kwa mtu. Jamani mimi nilikosea, nisamehe. Vijana wake tupo, tunaendeleza gurudumu kama kawaida, kila laheri kwa alipo, aendelee tukula kuku kama kawaida, asiwe na wasiwasi na wote. Mzee Mipasi Milioni nipo, namtakia kila heri. Semaji letu liko clear kabisa na limetunganisha vizuri sawa sawa, tuna enjoy. Kama kawaida yetu, tusizalo bajaji ndege tufikishe nyumbani na paka ajengewe vibanda.